Karibu tena katika masomo ya muziki. Jina langu ni Samson Edwin. Somo la leo itakuwa ni msingi wa somo la namna ya kupanga sauti katika wimbo. Katika somo la leo tutajifunza kuhusu triads. Najua triads tumeshajifunza huko katika masomo ya nyuma, lakini leo tunataka tuangalie mikao ya triads, positions za triads. Na kwa kusema hivyo, tunajua triad ni sauti tatu ama noti tatu zinazolia kwa pamoja. Sasa tunajua triad imeundwa na noti tatu. Mfano ni huu hapa. Tuangalie triad ya kwanza ambayo ndio inatengeneza kodi ya kwanza. Tuiangalie hii triad ya kwanza katika ufunguo C. Ukiangalia hapa utagundua kwamba katika ufunguo C triad ya kwanza imetengenezwa ama kodi ya kwanza imetengenezwa kwa noti zifuatazo: C, E na G. C, E na G. Ama nimekuwekea katika mabano kwa namna nyingine, imetengenezwa kwa noti zifuatazo: Do, Mi, So. Do, Mi, So. Hiyo ni triad ya kwanza ama kodi ya kwanza. Sasa ukiangalia, tulisema katika triad hii ama katika triad yoyote ile, noti inayokuwa chini tunaita noti ya shina, noti ya shina ama noti ya kwanza. Sasa kutoka noti ya kwanza kwenye triad kwenda kwenye noti inayofuata kuna hatua tatu hapo. Hatua ya kwanza ni kwenye C yenyewe. Hatua ya pili ni hapo katikati, inafuata D. Hatua ya tatu ndio inafuata noti ya pili ya triad ambayo ni E. Kwa hiyo kumbe noti ya pili kwenye triad tunaita ni noti ya tatu. Kwa hiyo ile ya shina ya chini tunaita noti ya kwanza ama noti ya shina. Noti inayofuata tunaita noti ya tatu. Ukiendelea utagundua kwamba noti inayofuata kukamilisha triad ipo katika nafasi ya tano. Ukihesabu 1, 2, 3, 4, 5. Kwa kwenye mstari wa pili wa stafu yetu ndipo inapopatikana noti inayokamilisha triad, na noti hii iko nafasi ya tano kutoka kwenye noti ya shina. Kwa hiyo hapa tunasema hii ni noti ya tano. Kwa hiyo noti ya kwanza chini tunaita root note, ni msingi, ni shina. Unaona, ni shina. Noti inayofuata iko katika nafasi ya tatu. Kama iko katika nafasi ya tatu, hii tunaita noti ya tatu ama kwa Kiingereza tunaita third note. Noti inayofuata kukamilisha triad yetu iko katika nafasi ya tano ambayo hii tunaita ni noti ya tano ama tunaita fifth note. Unaweza ukarejelea masomo yaliyopita kujifunza zaidi, lakini hapa nitaka nirudie kidogo ili nijenge msingi wa somo la leo. Sasa triad yoyote ile ikiwa noti yake ya kwanza ndiyo iko chini, hii triad tunaita iko katika kikao cha shina. Triad in root position, iko katika shina. Maanake shina ile noti ya chini ndiyo imebeba zile nyingine zote juu. Sasa kuna wakati unaweza ukazihamisha nafasi. Kwa mfano, hii noti ya chini kwenye triad yetu ya kwanza ya ufunguo C, tumeona noti hiyo ni noti C. Sasa tukipanda octave kwenda juu, maanake tulisema kadri unavyozidi kwenda juu maanake unapanda octave. Sasa kwenye mfano wetu hapa, ukitoka noti ya tano ambayo tumeita hiyo ni G. Tunajua noti zetu ziko A, B, C, D, E, F, G. Hizo ni tutakazozitumia katika masomo yetu hasa. Sasa ukiangalia ukitoka noti G, inayofuata ni A. A inapatikana katika nafasi ya pili hapo ya stafu yetu. Inayofuata ni B ambayo inapatikana katika mstari wa tatu wa stafu yetu. Inayofuata ni C. Kwa C utakuja kuipata iko katika nafasi ya tatu ya stafu yetu. Kwa hiyo utakuja kuiona hapa, nimeandika hapa ambapo mouse yangu ama kipanya kinaonesha mshale, ile Noti ya kwanza ambayo ilikuwa ni C tumeipandisha, tumeitafuta juu zaidi, tukaipata iko katika nafasi ya tatu ya staff. Kama hujui nafasi ya tatu ni ipi, unaweza ukarudia masomo yaliyopita kujua nafasi na mstari katika stafu ni vipi. Kwa hiyo utakuja kugundua tumehamisha noti ya shina katika triad yetu, imepanda juu. Kwa hiyo sasa hivi noti iliyobaki imebeba triad yetu, sio C tena. Badala yake noti ambayo imebeba triad ambayo iko chini zaidi kuliko noti nyingine zote katika triad, utagundua ni noti E. Kwa hiyo E sasa hivi ndio amekuwa msingi wa triad. Sasa pale ambapo utabadili, utahamisha noti katika nafasi ya kwanza kwenye triad ikapanda juu, unakuwa umebadili position au kikao cha triad. Kwa hiyo triad ilikuwa ni ya kwanza, lakini sasa hivi umebadili ile noti yake ya chini imeenda juu. Kitendo hiki kitasababisha triad iitwe jina lifuatalo. Tutaita triad ya kwanza mgeuko wa kwanza, first inversion, mgeuko wa kwanza. Noti ya triad yoyote ile iliyokuwa ni ya shina ikapandishwa ikawa juu, badala yake ile noti ya tatu ndio ikawa sasa hivi msingi wa triad, basi triad hiyo tunaita iko katika mkao ama mgeuko wa kwanza, inversion ya kwanza. Nadhani unaweza ukaiona hapa. Sasa hivi tuna triad yetu. Mwanzo triad yetu ya kwanza kabla hatujaigeuza ilikuwa ni C E G ama do mi so, lakini sasa hivi C ama do tumeipandisha juu na imebadilika. Triad yetu sasa hivi ni E G C, E G C ama mi so do, maana yake do imepanda juu. Kwa hiyo hii tunaita first inversion, first inversion. Na katika maandishi huwa tunaandika tarakimu ya Kirumi moja ya Kirumi afu na b ndogo. Kuna namna nyingi ya kuiita, lakini kwa sababu ndo tunaanza tutajifunza namna hii ya kwanza. Tutakuwa tunaandika triad ya kwanza, mgeuko wa kwanza, maana yake triad 1B au 1B. Hata kama itakuwa ni triad ya 4 na yenyewe itakuwa 4B. Hata kama itakuwa ni triad ya 5 na yenyewe itakuwa 5B. Hata kama itakuwa triad ya pili na yenyewe itakuwa 2B. Nadhani hapo imeeleweka. Sasa tumeshapata mgeuko wa kwanza ama first inversion. Tunaweza tukapata tena second inversion, mgeuko wa pili wa triad. Sasa huu unapatikanaje? Mgeuko wa pili wa triad unapatikana hivi: kutoka kwenye mgeuko wa kwanza ambao sasa hivi msingi wake ulikuwa ni noti ile ya tatu, third note. Sasa hivi pia hii third note ama noti ya tatu tunaipandisha juu zaidi. Maana tukiipandisha juu hii noti E tukiipandisha ikaenda juu, maana yake tuitafute E. Ukitafuta tuitafute E nyingine ya juu, maana yake hapa ilipo hapa kwenye mstari wa kwanza ni E. Haya, nafasi ya kwanza inakuwa F, mstari wa pili inakuwa G, nafasi ya pili inakuwa A, mstari wa tatu unakuwa B, nafasi ya tatu inakuwa C. Nadhani tumeiona katika mfano uliopita. Alafu tukienda mstari wa nne inakuwa D, nafasi ya nne ndio tunaipata E. Kwa hiyo kumbe E imetoka huku chini kwenye mstari wa kwanza, imetoka katika mstari wa kwanza, imepanda katika nafasi ya nne. Kwa hiyo ikipanda kwenda nafasi ya nne, maanake hiyo tunaita ni mgeuko wa pili, second inversion. Hem, twende usikilize namna zinavyolia. Karibu. Hivyo ndivyo zinavyolia. Kwa hiyo tunafanya kubadili position, nafasi ya noti moja. Ukiibadili noti ya shina ikapanda juu, basi hapo umetengeneza first inversion.
Ukibadili nafasi ama position ya noti ya tatu, basi hapo unapata second inversion ama mgeuko wa pili. Sasa katika triad ambayo haijafanyiwa inversion ama haijafanyiwa mabadiliko, noti ya kwanza ndio itakuwa double. Katika first inversion noti ya tatu ndio itakuwa double. Kwenye second inversion noti ya tano ndio itakayokuwa double. C katika triad ya kwanza ndio itakayokuwa double. Katika mgeuko wa kwanza first inversion E ndio itakuwa doubled. Katika second inversion G ndio itakuwa doubled. Nimesema katika triad ya kwanza ambayo haijafanyiwa mabadiliko ama haijafanyiwa mgeuko, noti ya kwanza ya triad ambayo noti hiyo ni C, unaweza ukaiona hapa C. Hii ndiyo itakayokuwa double. Unaona hapa chini nimeirudufu hii hapa katika kitambulisho cha sauti za chini, unaweza ukaiona C nimeiweka. Katika first inversion tumesema noti ya tatu ndio itakuwa doubled ambayo ni E ama mi. Kwa hiyo mi yetu mi hii hapo. Katika mgeuko wa pili ama second inversion G ndio itakuwa doubled. Kama G ndio itakuwa doubled, maana yake so ndio itakuwa doubled. Nimetumia mfumo wa kuzipanga sauti tatu juu, sauti moja chini, kwa sababu katika masomo ya nyuma tujifunza kuna namna mbili ya kuandika sauti nne katika staffs zetu. Namna ya kwanza, stafu ya juu ama sauti za juu inaweza ikaandikwa sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu. Alafu ile kitambulisho cha sauti za chini ama stafu ya chini tunaandika besi ama sauti ya nne. Namna ya pili ni kutumia kitambulisho cha sauti za juu kuandika sauti ya kwanza na ya pili, lakini kitambulisho cha sauti za chini ukaandika sauti ya tatu na ya nne. Kwa leo nitatumia mfumo wa kwanza kwamba kitambulisho cha sauti za juu niandike sauti tatu, ya kwanza, ya pili na tatu, soprano, alto na tena, lakini kitambulisho cha sauti za chini niandike bass ama sauti ya nne. Katika mifano inayoendelea huko baadaye tutakuja kutumia mfumo huu wa pili ambao ndio mfumo common unaotumika mara kwa mara. Hebu tuzisikilize zinavyolia. Hivyo ndivyo triad zinavyolia ukizifanyia mgeuko ama ukizigeuza, ukizifanyia inversion. Kwa hiyo katika somo hili jambo la msingi ni hii. Inawezekana baadaye ukawa unapanga sauti kutengeneza wimbo, una sauti ya kwanza unataka uzipate zile sauti nyingine, na ukajikuta katika zile sauti unazozipanga kuna noti moja haiko katika kikao cha shina, ipo katika inversion. Inawezekana iko katika first inversion ama mgeuko wa kwanza, ama iko katika second inversion ama mgeuko wa pili. Kwa hiyo somo la leo litatusaidia namna gani tutaipata sauti ya nne ama bass. Kama noti utakayoweka kwenye wimbo wako huo iko katika first inversion, maana yake sauti ya nne itapatikana kwa kudurufu ama kudabo noti ya tatu kwa kodi yoyote ile ama kwa triad yoyote ile. Lakini ikiwa unatunga wimbo wako na noti mojawapo iko katika second inversion, mgeuko wa pili, maana yake sauti ya nne utakayotaka kuitengeneza utadurufu ama utadabu noti ya tano kwa kodi yoyote ile ama triad yoyote. Kwa hiyo ukipata muda rudia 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 rudia, kwa sababu ninatengeneza haraka, kwa sababu hii ni video, lakini wewe unaweza ukarudia ili somo, ukarudia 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 na ukapata kuelewa zaidi. Somo lijalo litajengwa sana pia kwa kutumia somo hili. Ni vyema ukapitia hili somo na somo la 18 pia, ukipata muda pitia masomo kwa ujumla, masomo yaliyopita yapitie, ili tunapoanza sasa kupanga sauti, tunataka kutengeneza sauti nne, ni formula gani tutazitumia? Kwa hiyo masomo haya ni msingi wa somo lijalo. Kaa pamoja nami tujifunze pamoja muziki. Muziki bado ni mpana sana, na hapa ndio bado tunaanza kugusa, tunaanza sasa kuugusa muziki taratibu. Ninaamini somo la leo limekubariki. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hizi. Unapo like video hii, Unasaidia YouTube iweze kupendekeza video hizi ama video hii kwa watu wengine wengi zaidi waweze kujifunza. Kwa hiyo like yako ni ya muhimu sana, comment yako ni ya muhimu sana, lakini unaposhare inakuwa vizuri zaidi. Karibu tuwe pamoja nami mpaka wakati mwingine. Bye.